Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibu tena wapenzi watazamaji hapa Switch TV, TV ambayo inaongoza nchini na ulimwengu mzima. Tupate katika Go TV mita bendi 22 200 na Goti na DSTV tuko 120. Wapenzi watazamaji, kama mnavyojua, janga ambalo linaongoza duniani sasa hivi katika vichwa vya habari ni COVID-19. Na COVID-19 ni kirusi ambacho kilianzia nchini China, kia in China wilaya inaitwa Wuhan, na kirusi hicho kimeweza kuenea hadi Marekani na Ulaya kwa jumla. Na kinchi ama nchi za Ulaya kwa sasa hivi nchi za Ulaya ndio zinaongoza katika gonjwa hilo. Wapenzi watazamaji, kama mnapojua gonjwa la corona ni kirusi ambacho kimeweza kuogopewa sana na nchi mingi na imeweza kushusha nchi za Afrika uchumi na nchi uchumi umeanza kutetereka. Wapenzi watazamaji, nchi nyingi zimeweza kutilia mkazo katika sheria ama kanuni zinazotolewa na WHO kuweza kufunga mipaka na kuweka curfew. Na kingine ni kwamba nchi kama vile Marekani imeweza kuweka lockdown, wananchi wao kutotoka nje na shughuli zozote kuendelea, yani movement yote kuendelea. Na nchi ya Kenya imeweza kufunga siku ya jana mpaka wa Namanga kuweza kutekeleza jukumu la kama rais kutekeleza jukumu la kufunga mpaka hiyo. Na vile vile ni kwamba kuna Watanzania kadhaa ama wa nchi jirani wameshikwa sehemu za Mondo na wamepelekwa karantini kwa tuhuma kwamba wametoka nchini Kenya, ila jeshi la polisi la Tanzania halijaweza kuthibitisha hilo kwa sasa, bali tunasubiri habari zaidi kutoka kwa mkuu wa polisi wa Arusha aweze kutueleza mengi. Licha ya yote tuweze kumshukuru Mungu kwa kuweza kutulinda mimi na wewe, na tumuombe sana aweze kutuweka mbali sana janga hili la corona. Tuweze kukutana katika taarifa za saa 1 asubuhi. Ni maelezo tu kwa ufupi. Asante.